Yes, and it's another time tunakutana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show. It's your boy Sam Misago right here.
It's your girl Suzy aka Suri Baby. Bwana, shout out sana kwa ambao umetake time yako na kutufuatilia kwenye ENEWZ kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Shout out sana pia kwao Coca-Cola. Hatukamatiki wala hatushikiki, especially ukiwa na kile kinywaji chako cha Coca-Cola. So, na wewe basi hakikisha unaenda dukani unapata Coca yako baridi, alafu kila kitu kinakuwa fresh.
That's how we do it. Of course, usikose story kubwa leo kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava katika ENEWZ ya EastAfricaTV.
Alright.
Ommy Dimpoz, mzee wa cheche, anatuhuma,
Kama unataka kujua zaidi unaweza kuwapigia tu polisi, wenyewe watakwambia waliniita kwa sababu gani.
Mimi tena niwapigie polisi?
Sasa mbona unaita uoga sasa?
lakini tunajua kwamba Marekani miongoni mwa wasanii maarufu ambao wanaongoza kuwa na watoto wengi zaidi ni Eddie Murphy. Je, Bongo, msanii wa filamu na Bongo Flava mwenye watoto wengi zaidi ni Hemed PhD.
Mi binafsi sijui kama walitegesha au vipi, lakini mwisho wa siku ndo hivyo ilikuwa. Si unajua chapa ilale baba.
Kibonge mwepesi.
Hiyo story pia tunayo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Endelea kukaa karibu na sisi. Of course tuko powered muda huu na Coca-Cola kwenye KKM leo.
Kutoka katika mitandao leo tuko na Lulu Diva. Bwana, weupe wa Lulu Diva umekuwa ukiwachanganya watu wengi sana, na watu wengine wakimwona unaweza ukasema kwa mbali yule ni mbongo kweli, unajua zile.
Basically, ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter, FB yake, ni zile picha ambazo ziko very edited, zimeongezwa of course chumvi sana hizi picha. We mwenyewe unaweza ukapishana naye usimjue ni yeye, lakini mwisho siku inabidi ukutane uso kwa uso na Lulu Diva ili ujue rangi yake, na haswa akiwa labda hajavaa makeup. Miongoni mwa wasanii wa kike Bongo ambao pia huwa hawajipaki makeup muda wote.
Yes.
Lakini pia unaweza kuwa wewe ni shahidi wa je, rangi ya Lulu Diva iko hivi au hivi, kama ulikuwa unamjua awali kabla hajawa maarufu.
Aha.
Wakati huo mnamwangalia kwenye video ya Baraka the Prince na Mira. Hebu jaribu kumkumbuka yule Lulu Diva ulimuona kwenye video ya Baraka the Prince na Mira, ndio Lulu Diva huyu.
Na huyu hapa sasa hivi
So fanya research yako mwenyewe, utapigia mstari, je, Lulu Diva anajichubua au la? Ila alivyoulizwa kwenye Planet Bongo, ambao ni story inayo trend right now, alisema mboga mboga pamoja na matunda ndo zinamfanya anang'aa.
pamoja na matunda, sio maji tena, yani right, tunamweka pembeni sasa hivi ni mboga mboga na matunda ndio kufanya uweupe.
Ray kashatengeneza pesa zake bana kwenye swala la maji, wetu mwache.
Mimi naanza
Lulu Diva sasa hivi anahitaji ubalozi. Kama una mchicha wako nini unataka kuuza nini, balozi wa mchicha, mboga mboga nini, Lulu Diva anahusika, mpe mchongo.
kama una
Bana, sana sana kwa ambao unaifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV, it's your boy Sam right here.
It's your girl Suzy aka Suri Baby. Bwana, sasa hivi ni time ya story ya town. Na leo tuko na mzee Ommy Dimpoz ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Cheche, ambayo juzi kati tu hapa ndo ametoa video. Alafu uzuri ni kwamba sasa hivi kwenye YouTube iko namba 2 on trending, eh?
Namba moja actually.
Namba jana ilikuwa namba 2, sasa hivi leo namba 1.
Basi juzi ilikuwa namba moja, imeshafika namba moja, imeshuka tena.
Oh yeah.
So we gotta give a shout out anyway kwa Ommy Dimpoz, still doing his thing. Video yenyewe imefanyika hapa Tanzania. We gotta give a shout out kwa Hans Kana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Tumefuatilia story ambayo inamzunguka kwenye mitandao ya kijamii. Kuna picha ilikuwa online na kwa kuna mtoto anaonekana kwenye hiyo picha na inasemekana kwamba huyo ni mtoto wa Ommy Dimpoz. Na
Alafu sasa nikwambie Sam, sio kwa yule mama ambaye anaonekana, yule dada ambaye anaonekana wanalambana lambana on Snapchat. Hapana, sio yule. Ni mwingine anasemekana kwamba amezaa naye nchini Marekani.
Ommy Dimpoz ni Mnyamwezi.
Sasa basi. Si ndio maana anaendaenda nje sana.
Akaa sana nchi za nje, wapi Uingereza, sijui Maibiza wapi, anakutana na kina Rooney. Kwa hiyo kuwa na watoto huko Marekani sio issue kwa Ommy Dimpoz bana.
It's not a big deal.
Mbona mnataka kumchukulia Ommy Dimpoz poa bana?
Ila sasa tujasema sisi.
Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz.
No, mambo ya polisi siwezi kuzungumzia sana sababu ni vitu ambavyo viko tayari mambo ya sheria na nini, lakini niliitwa na polisi kwa sababu nilikuwa natakiwa kuhojiwa, na kama unataka kujua zaidi unaweza kuwapigia tu polisi, wenyewe watakwambia waliniita kwa sababu gani.
Mimi tena niwapigie polisi?
Sasa mbona unaita uoga sasa?
Bwana.
Polisi kumbe sio kuzuri eh?
Huko nani anapopataka huko? Na vipi sasa, utaacha kuitumia ile picha
Picha ipi?
hiyo ambayo pengine watu wanaona imekufanya wewe sasa hivi unaishi na polisi?
No, watu wanaona, lakini mimi sijasema nimeitwa polisi kwa sababu gani.
Umeitwa kwa sababu gani?
Polisi wenyewe ndo watakwambia nimeitwa kwa sababu gani. Ndio maana nimekurahisishia. Namba za polisi zipo, piga tu 911. Ulizia bwana tatizo la Dimpoz nini, watakwambia kama aliitwa kwa sababu gani. Yeah.
Na Na wanaosema labda pengine picha ambao uliiposti kwa sababu ya kumtetea labda ndugu yako Alikiba kwenye vita kubwa ambayo ilikuwa imetokea hapa.
Makosa yako mengi bwana. Hamna chochote katika hayo maneno. Tunajua tunaishi katika dunia ya maneno na haihusiani na kitu chochote wala mambo hayo.
Sawa.
Shukrani.
Shukrani sana, lakini nataka nikupe pongezi tena. Hizi ni pongezi, sio pole. Maana kuna kipindi unaweza ukapewa pole ukaishi nazo, na kwenye pongezi nazo baba unatakiwa uishi nazo mzee. Hongera sana mzee.
Hongera ya nini? Maana yake lazima uijue hongera ya nini. Video ya Cheche kutoka au
Hongera kwa kupata mtoto
mtoto yupi tena?
bwana.
Mimi sina mtoto.
Eh?
Sina mtoto. Una maana mtoto kwamba mwanamke amezaa mtoto wangu au mtoto
Watu wameona ukiposti picha ya mtoto.
mdogo?
Yeah.
Hapana, sio kweli. Sio kweli. Sina picha ambayo nimeposti na mtoto mdogo. Labda kama akaunti nyingi ukigoogle pale Ommy Dimpoz ziko kibao. Labda kama Dimpoz mwingine kuna Ommy Dimpoz Daily. Umeona? Kwa hiyo mimi sina mtoto kwa kweli.
Vipi yule wa Marekani umesingiziwa au sio?
No, yule ni mtoto wa rafiki yangu, ni promoter. Mimi ni kama godfather wa yule mtoto. Anaitwa Liba, ni mtoto wa promoter DMK. Sema nilivyopost, unajua sura zetu kidogo kazi zinafanana. Watu wakasema, bwana mtoto wa Dimpoz, mtoto wa Dimpoz. Mimi siwezi kujisingizia. Lakini Mungu akijalia kama wangu atakuwepo, mimi wala sitaleta kona kona, jamani mtoto wangu huyu basi.
Ninawaza ni yule yule au nimeona mzimu ulivyonipita kwa kasi ya 4G. Nilikuja nikusalimu simu nilipotezaga, umenishoma dharau na juta.
Yes, bana, tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Hemed PhD ametajwa kuiga tabia za msanii Future. Hii ni tabia ambayo mabloga na waandishi wa habari wengi sana nje ya nchi wanaiponda sana. Tabia ya msanii au mtu maarufu kuwa na watoto zaidi ya 4 au 5 afu kumposti mmoja tu au kumtumia mmoja tu kwenye masuala yako ya umaarufu.
Two.
Hii alionyesha Future. Future ana wasanii ana watoto 6, lakini alikuwa anamposti yule wa Sierra tu.
Aha.
Yaani yeye kila saa yuko na Sierra.
Aha.
Mwaka huu hapa katikati ndo ameanza kuonyesha wale watoto wake wengine, lakini awali alikuwa anamtumia sana ule mtoto wa Sierra.
Sasa basi tulipomuuliza Hemed PhD kwamba ana watoto wangapi, yeye alisema kwamba ana watoto zaidi ya 6, na tukamwambia hebu tuhakikishie, akasema kwamba eti ngoja kwanza aangalie kwenye daftari lake ndio hatuhakikishe. Kwa hiyo mimi kwamba yeye mwenyewe hajielewi kwamba ana watoto wangapi, hana uhakika zaidi ya 6, lakini mpaka tuangalizie kwenye daftari.
We
Sam, I'm dead now.
Hemed PhD tunaye kwenye ENEWZ bana.
Hilo swali liko personal sana, ila unajua nimekuwa kimya tangu 2015 mpaka 2017. Nimerudi tena na wimbo wangu mpya Mkimbie ambao unafanya vizuri sasa hivi. Nashukuru East Africa mna support. Kikubwa ni kwamba majukumu, na majukumu yanakuja kutokana na kwamba kuna vitu vingi vinakubadilisha. Unatoka kwenye uvulana unakwenda kwenye ubaba sasa, unajua. Kwa hiyo siwezi sema ni mafanikio sana kwa sababu havikuja katika mipango, vili happen tu buba, afu Mungu akafanya yake, si unajua. Lakini najivunia, I'm proud kwa sababu nina uwezo wa kuwahudumia watu ambao wananiangalia kwa kiasi kikubwa sana. So I'm proud to be a father, man. Yeah.
Yo buba hiyo unanikumbusha maneno ya Fidi, sio? Kuna baadhi ya wanaume wanapachikiwa au wanababatiziwa watoto, wanasema wanategeshewa. Na wewe ni kati ya wasanii ambao wametegeshewa au? Unajua tena baby mama, Medi huyu hapo, ngoja nimtegeshee. Unatuambia unao umetegeshewa au?
Kiukweli mwanzo nilizingua sana, nikimaanisha kwamba nilikuwa sikubaliani na hali halisi, kwa maana kuzikubali mimba. Lakini kopi zilivyotoka Mnyamwezi, wanangu wazuri sana. Wanangu wazuri, afu wanangu wamenizidi uzuri. Yani Nimebidi tu niwakubali. Kwa hiyo hakuna kusakiziwa, hakuna kubambikiwa, ni damu yangu na mimi nafanya kazi nzuri sana kama baba katika kutekeleza majukumu yangu, nashukuru kwa hilo.
Ni kweli umetegeshewa? Yaani mwanamke anakutegeshea, yeye anakuwa anajijua anaweza kwenda kupata ujauzito pale anapofanya lile tendo. Hemed unakuwa hujui. Ni kweli umetegeshewa?
Mimi binafsi sijui kama walitegesha au vipi, lakini mwisho wa siku ndio hivyo ilikuwa. Si unajua chapa ilale baba. Mimi nilishasema nikifa inabidi wanizike pale dry chama. So we always go dry.
Okay. Sawa, na ni vizuri tunaijaza dunia. Watu wanakuja na maneno hayo ya kusema kwamba sawa Hemed ana watoto wengi na vitu vingine kama hivyo, lakini mbona unamposti mmoja tu? Mmoja tu ndo amekuwa akienda tu.
Kitu kimoja kikubwa labda nikwambie ni kwamba unapokuwa mwanaume unakumbana na vikwazo vingi. Kwa hiyo nina issues nyingi za family ambazo zinaendelea ambazo siwezi kuziweka wazi sasa hivi kwenye TV au kwenye media yoyote, lakini end of the day yatakuja, yatakwisha, yatakaa sawa na kila kitu kitakuwa poa. Kwa hiyo anatambulika mmoja na napenda atambulike mmoja hivyo hivyo kwa sasa.
Udhani wengine unawanyima haki yake, haki zao za msingi?
Hapana, ni kutokana na changamoto ambazo ziko nyuma ya mgongo wangu, nikimaanisha nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo kutokana na hali halisi ilivyo, inabidi tupambane nazo tu, lakini end of the day mimi nina mapenzi na kila damu yangu, kwa hiyo yatakaa sawa.
Tukisema watoto wengi, una watoto wangapi sasa hivi baba?
Ngoja nikatafute daftari langu kwanza. Hiyo siri yangu iko chini ya carpet.
Ila watu watambue ni kati ya wasanii wa Bongo Flava wenye watoto wengi.
Nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amenipa kizazi na tumekuja kuijaza dunia. Kwa hiyo hala choboy, Mapapi Nation wako wengi sasa hivi, wakae wakijua hivyo.
Yes, bana, unaendelea kuifuatilia ENEWZ sana sana kwa Coca-Cola. Onja msisimuko wa Coca-Cola and feel good, feel fresh, feel amazing na Coca-Cola. Jina la msanii ni miongoni mwa vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye mafanikio yake.
Yes, kwa bongo bongo, kibongo bongo katika muziki wetu wa Bongo Flava.
It's known, umeona bana, kuna msanii mbele anaitwa Extension. Only that jina lake lina X3 na mara nyingi watu wanamdiss na kuambia sasa wewe point ya kuweka hizo X3 kabla ya jina lako maana yake nini?
Ni nini?
Yani masifa tu, vitu kama hivyo, umeshaelewa. Lakini ukiangalia majina ya wasanii ni muhimu sana. Hivi karibuni Bow Wow alibadilisha jina lake kutoka kujiita Lil Bow Wow kuja kujiita Shad Moss. Hiyo imeaffect kwa sababu sasa hivi blogs hazijui zimwandikaje, zimwandike Bow Wow au zimwandike Shad Moss.
Au
Umeona bana? So jina la msanii, la mtu maarufu kwenye kazi anayoifanya ni muhimu sana. Leo Bongo tunaangalia yale majina ambayo mashabiki hawa wanaona kama ni majina mabaya, umeona bana, ya wasanii Tanzania.
yaani wasanii wenye majina mabaya Tanzania, right?
Jina la wasanii ambao mimi naona hayapendezi katika jamii, mfano kama jina la Msagasumu. Kwa mfano ukilitathmini hilo jina halileti maana yoyote katika jamii, wala ukilidefine kwa lugha nyingine halileti maana, kwa sababu inaweza msanii akaja baadaye akaja kuwa international. Kwa hiyo hilo jina hata likifikia katika level hiyo inakuwa halileti maana yoyote.
Kwa mfano bonge la nyau, yani bonge la nyau hata ukienda kiinternational it make sense, yani ukajiita bonge la nyau.
Alipendezi kiusanii kujiita mtu Dudubaya, alipendezi kabisa, alivutii jamii.
MB Dogg una maana gani? MB Dogg Ulaya wao kuna mbwa anaitwa MB Dogg, Blue Dog. Sasa unamaanisha hivyo kwa Kitanzania ileti uhalisia.
Mimi jina ambayo nivutie bwana la msanii, jina la Harmorapa lile, kwa sababu kwanza jina sio lake, alichukua jina la mwenzie, alibidi ajiite jina lake halisi.
Wapo wasanii wengine wanajitumia majina yao na wanakiki, kwa mfano Michael Jackson, majina yao bado yanatumika duniani.
Yes, of course, endelea kucheza Tatu Mzuka right now. Unaenda moja kwa moja kwenye sehemu ambapo unatuma pesa. Kama unatumia Vodacom ni M-Pesa, kama unatumia Airtel na Tigo, nenda kwenye kulipa bili, unaweka namba ya kampuni 555 111.
Moja moja moja.
Faster hivyo hivyo, chagua namba yako ya bahati ambayo unaiaminia. Unaweza kama umeamua kuitumia wiki nzima au unazibadilisha kwa system yako ambayo umejitengenezea mwenyewe ya Tatu Mzuka, kwa sababu tayari kuna watu wana system zao. Umeona, kila mtu anajua kwamba bana, mimi nataka nicheze Tatu Mzuka wiki nzima, labda Jumatatu mpaka Ijumaa, naweka shilingi 2500 kila siku nacheza
Yeah.
500 500, yeah.
Shilingi 500. Alafu kila siku kwenye namba zangu za bahati nitabadilisha namba ya katikati.
Yeah.
Umeona eh? So watu wanatengeneza system zao. Ukishaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, nenda kwenye namba yako ya bahati labda 264, alafu bila kuacha nafasi andika EATV, kachague kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza siku hiyo, kama ni shilingi 500, 1000 au mpaka shilingi 10,000, weka alafu cheza, jua kwamba unashinda mara 200 ya kiasi cha pesa ambacho umecheza, right?
Yes. Pia shout sana kwa Coca-Cola, hatukamatiki wala hatushikiki, especially ukiwa na kinywaji chako cha Coca-Cola. So hakikisha unapita kwa Mangi na wewe au unapata Coca-Cola yako ya baridi sana. Mimi naitwa Suzy K, Suri baby.
That's how we do it. Asante sana kutazama show.
Hey, ni aje huyu hapa anasema kwamba Hala 5 iende kwa familia yake na kwa mtoto wake Amina binti Mohamed na mke wake Saida Akafito. Mwingine anasema kwamba Hi EastAfricaTV, anaitwa Shaban kutoka pande za Kigogo Mbuni, anapa Hala 5 wote wanaangalia EastAfricaTV akiwemo Katoto ana Philip akamalizia kwa kusema Hala 5. Mwingine anaitwa Jafet Harrison anatokea Kinondoni, Dar es Salaam, anapenda kumpa hai mama yake mpendwa aliyepo Iringa na kakake aliyepo Kinondoni, anawasalimia wote hapa EATV. Hello.
ENEWZ.